Naam, asante sana unayemtazama pale inaitwa Boni. Waweza muita Boniface Mwaniki Njogu, ndiye huyo jamaa unayemtazama hapo. Na leo ni baadhi ya mambo ambayo atakuwa naangazia kwenye show ya Package hapa hivi. Nilikwambia ndo nyumbani kwa wasanii wote, watu wote, wazee kwa wakubwa, wadogo kwa wachanga, wote wote. Karibuni sana na Mungu azidi kuwabariki mnaponitazama. Haya basi, leo siku ya Alhamisi ambayo siku tulikuwa tunazungumza kadri ya mambo yaliyokuwa yanaendelea katika nchi yetu na baadhi ya mambo yaliyokuwa wakati ule mwaka uliopita. Mwaka uliopita yalikuwa masuala ya COVID-19. Siwache tusikie mazungumzo yaliyojiri wakati huo.
Mambo yote juu ya yote tunataka kumshukuru Mungu na tumwambie asanti kwa kutufikisha hapa, kutufikishia hapa. Kila wakati ni Mungu kwa jambo lote ambalo unapitia ni Mungu. Wale wote ambao wanatutazama msikie mkiwa pahali ambapo panafaa. So kuambia mimi ndo nakualika hapa kwenye kikao chetu cha siku ya leo, na nitaanza kumpatia nafasi ndugu yangu hapa, ndugu yangu mwingine hapa hivi mnavyoona kwenye studio, si yuko peke yangu ama namna gani?
Ndio.
Tuko wengi.
Wewe si wewe, nauliza watazamaji wangu bwana. Ala? Ha? So tutaanza hapo, ujitambulishe majina yako, unachofanya, tukizidi namna hiyo hadi mtu wa mwisho, alafu nichukulie usukani ama namna gani eh?
Asante sana kwa hii nafasi ambayo nimepewa kuweza kujitambulisha.
Naam.
Majina yangu ni Ian Njogu. Mi ni mkazi wa huku Nyahururu. Na kazi ambayo nafanya ni kazi tu kidogo kidogo huku town, mtaani, kuongea na youth, kuelimisha mambo mawili matatu, kusaidiana na mandugu wangu tu huku hivi.
Wazi. Ah, asante sana na karibu sana.
Asante sana.
Asante sana na karibu sana.
Asante sana.
Karibu na uhisi ukiwa nyumbani.
Niko nyumbani.
Unasikia hata nguo walipeana zote. Good, twende kwenye ndugu yangu hapa hivi. Aha. Asante na karibu kwenye kikao cha leo.
Asante sana ndugu yangu Boniface.
Naam.
Kwa majina anaitwa Zonoiko Warigi, mkazi wa Nyahururu Mamboleo. Mi mfanyikazi wa tu biashara kidogo kidogo, pia kansela wa vijana.
Naam, asante sana.
Na nimefurahi sana kujipata kwa mjadala wa
Mazungumzo.
Mazungumzo mashinani.
Karibu. Aha.
Ya, asante sana msikilizaji unapotuendelea kusikiza.
Naam.
Na ambao tutazama kwa mtandao wa Facebook unanipata katika page yangu John Johnny.
Aha, aha.
Kwa Instagram John Johnny.
Wazi.
Zote unanipata John Johnny. Asanteni.
Asante. Huyo anaitwa John. Karibu sana kwenye kikao. Najua tutakuwa tunazungumza. Tuacha tuende tumalizie hapa haraka haraka kwa ndugu yetu hapa aweze kutuambia pia yeye tuweze kumjua. Karibu.
Asante sana kwa wale wananipata moja kwa moja. Kwa majina
Haya.
Asante sana.
Ngoja ngoja. Najua confidence ni polepole tu. So hiyo ni kawaida. Haya, karibu sana. Asante, wacha nikupatie nafasi nyingine tuendelee. Aha.
Aha.
Naam, ndio yule pale hivi.
Kwa majina naitwa Richard. Mimi kwa pale mitandao unaweza nipata kama Rich Buchlain. Unaweza nipata hapo. Unaweza nipata pia unaweza ni email at my email richbuchlain@gmail.com.
Naam.
Na asante sana kwa kunipea hii muda.
Naam.
Pia ningetaka kupea shukrani kwa wale ambao wanatutazama.
Naam.
Asanteni sana.
Ah, shukran bana. Si unaona umeteremsha hizo point eh? Wazi, ni hivyo. Kando na wimbo sasa tunaanza tunaingia kwenye mazungumzo ya siku ya leo. Kama mnavyojua ni mengi ambayo yamekuwa yakitendeka haswa kwenye nchi yetu. Na kati ya mambo ambayo tutakuwa tunayazungumzia siku ya leo hapa hivi ni jambo la wanasiasa kunyimwa nafasi ya kuongea kwenye kanisa. Na hilo ni jambo ambalo tulisikia likajadiliwa na tukasema ni vizuri tuwe na kikao kama vijana tuzungumzie haya maswala pole pole. Pia tutaangalia uchumi wa Kenya na kwa ujumla, jinsi ambavyo tunasikia kila siku wanasiasa, wana Kenya, sijui yo nini.
Naam, na mambo mengi kama vile mfumo wa elimu wa CBC pia tutakuwa tunauzungumzia, na pia tungependa kusikia kutoka kwa pande yako. Tutaangalia jinsi wanarika wanavyozingatiwa kwenye serikali. Je, serikali inachukua nafsi kuangalia vijana? Na hiyo siku ingine ni vizuri tuwe na gender hapa, at least tuwe na mrembo mmoja ndio tuweze kusikia pia kutoka kwa pande ya warembo. Jambo ingine ambayo tutakuwa tunaongea hapa ni miungano ya wanasiasa katika nchi yetu kwa ujumla. Tutaangalia haswa kwenye Mount Kenya, na pia tutaangalia msimamo wako kwenye vyama vinavyozidi kutokea. Naam, tunazidi kujua kwamba tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu, vyama vingi pia hapa hivi tunasikia vyama zinazidi kujitokeza, na hamna tatizo. Najua hii studio yetu lighting kidogo haiko balance, lakini next time tutakuwa pahali ambapo tutakuwa na kikao waziwazi. Tumekuja hapa hivi ndio tuweze kuzungumza hayo maswala, na sijui tuanze wapi na tuanze na lipi ambalo mngeweza tutaka tuweze kuzungumzia. Sijui tuanzie na wanasiasa kunyimwa nafsi kanisani, ama tuanze na wanasiasa, ama tuanze na nini? Mngependa tuanzie wapi? Ama wacha nikupatie nafasi uweze kuongelea.
Wacha nizidi kuongelea mambo ambayo inahusu wanasiasa kunyimwa nafsi pale kanisani.
Naam.
Tukikuja kuangalia nafsi, mimi kwa kwa my own opinion, naonelea ni vyema vile walinyimwa pale kanisani, kwa kuwa kuna wengine ambao walikuwa wanakuja kuleta fitina pale kanisani.
maoni yako, naam,
Kuna wengine ambao walikuwa wanakuja kuchochea wazungumzaji, tuseme wale ambao wanawafuata kwenye miungano yao.
Naam. Oh, yani wasema wanasiasa walikuwa wakuja pale hivi.
Wafuasi, Wafuasi. Naam. Kwangu sasa mimi naonelea ni vizuri ambao
vile walikataa.
kanisa
Na wewe kidogo, wacha nikukatizie kidogo tunapozungumzia.
Naam.
Hivi venye wanaona kanisani walinyimwa nafsi ya kuongea, na tunataka tukichagua kiongozi, tunachagua kiongozi ambaye ako na maadili ya Ukristiano.
Naam.
Ama kiongozi ambaye utajua hatatuelekeza kwa njia mbaya, kwa sababu tunaelewa wakati kadri kusonga mbele, siku zinazidi kuharibika.
Naam. Naam.
Tunapata ya kwamba watu wanazidi kukataa ukweli. Na ningeshangaa vile kanisa lilikataa hivyo, na lakini naona kweli wewe waunga. Hebu tufanulie zaidi.
Haya, jambo hili lilitokea ambamo kanisa la wakafuatilia hivyo na ACK, ambapo tuliona Josphat Ole Sapit akikataa pale mwito wanasiasa kuongea pale kanisani, ambapo walikuwa pale Bungoma, ambapo walikuwa pale Bungoma.
ACK, hata ACK. Hiyo ACK ndio naona ilikuwa ishaanzisha. Naam.
Wakakatazwa kuongea.
Naam.
Na mimi nilifurahia kwangu.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, wacha tuende kwako Bwana John. Ungependa kuliguzia hilo swala bado, eh?